بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. يقول الله سبحانه وتعالى: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. أيها الإخوة، ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa Shawwal mwaka wa 10 baada ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mata ibnu nabii sallallahu alayhi wasallam Ibrahim radhiyallahu anhu wa ardhah. Katika siku hii alifariki mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika sana kwa kifo cha mtoto wake Ibrahim, mpaka akawa asema innal aina tadma'u wa innal qalba yahzanu, hakika jicho latokwa na machozi na moyo una huzni. Wala naqulu illa ma yudhi rabb, lakini hatusemi kila isipokuwa kile kitakachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna bifiraqika ya Ibrahim lamahzunun. Katika siku hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzika mtoto wake Ibrahim, ndiyo siku hiyo hiyo kasafati shams, jua lilipatwa katika mchana ule. Fafazi'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akaingiwa na hofu kubwa sana, mpaka ile hofu wakaiona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. ففي الصحيحين من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه قال: خسفت الشمس فقام النبي صلى الله عليه وسلم فزعا يخشى أن تكون الساعة، فأتى المسجد فصلى بأطول قيام وركوع وسجود رأيته قط يفعله. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wasema, jua lilipatwa siku alipokufa Ibrahim kijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama kwa hofu kubwa sana, Akichelea isije ikawa ni kiyama ndiyo chasimama. Tizama ile hofu aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja msikitini, fasalla bi atwali qiyamin wa ruku'in wa sujudin ra'aytuhu qat yaf'aluhu, akaswali swala ambayo ilikuwa na kisimamo kirefu, kadhalika rukuu yake ilikuwa ndefu na sujudu ndefu. Sijawahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali swala ndefu namna hiyo. Akawaswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake na kuonyesha hofu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Asma radhiyallahu anha qalat fa akhtaa bidir'in hatta udrika biridaihi ba'da dhalika, wal hadith rawahu Muslim. Mpaka alikosea akachukua nguo ya mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nguo ilikuwa ni dir', akajifunika nayo. Alivyokuwa ataka kutoka, wakamdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajatoka, kuwatizama hata nguo aliyochukua sio nguo yako. Na hii ni kuonyesha namna gani alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa na hofu siku hiyo. Na jambo hili Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri akizungumza hali tulionao sisi leo na namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake likitokea jambo kama hili lililotokea leo. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, inna ash-shamsa wal-qamara ayatani min ayati llah, jua na mwezi vyote hivi viwili ni ishara mbili katika ishara za ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake. Makhluqani min makhluqati llah, ni viumbe viwili katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Yanjaliyani biamrihi wa yankasifani biamrihi wa rahmatihi, jua na mwezi hung'aa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika hupatwa hivi viwili kwa amri ya Allah na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا أراد الله تعالى أن يخوف عباده من عقابه، الله سبحانه وتعالى، فإذا أراد الله تعالى أن يخوف عباده من عاقبة معاصيهم ومخالفتهم كسفهما باختفاء ضوئهما كله أو بعضه. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuwahofisha waja wake kwa mwisho mbaya wa maasi wanaoyafanya na mikhalafa wanaoyafanya, basi huvipata hivi viwili, nuru yake ikaondoka au baadhi yake, indharan lilibad wa tadhkiran lahum, ili kuwaonya waja wake na kuwakumbusha waja wake, la'allahum yuhdithuna taubatan, huenda wakafanya tauba wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqumuna bima yajibu alayhim min awamiri rabbihim, ili waweze kutekeleza yale yaliyowajibu juu yao katika amri za Mola wao juu yao subhanahu wa ta'ala. Wayabuduna amma harrama alayhim, na kujiweka mbali na yale yaliyowaharamisha. Kaendelea kusema walidhalika kathura alkusufu fi hadha alasr. Na hapa pasikilizeni vizuri, asema kwa sababu hiyo ikawa kusuf ni sana kutokea katika asri yetu hii. Fala takadu tamdhi as-sanatu hatta yahdutha kusufun fi ash-shamsi au al-qamar au fihima jami'an. Na hili ni jambo kila mmoja wetu leo aliona. Asema haipiti mwaka isipokuwa imma jua au mwezi kimoja kitapatwa au vyote viwili vitapatwa katika mwaka mmoja. Na nataka tufahamu kuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo lilitokea mara moja peke yake, hii tulioitaja sasa hivi. Qala wadhalika likathrati almaasi walfitan fi hadha az-zaman, na sababu ya kutokea hili jambo ni wingi wa maasiya na fitna zimekuwa nyingi katika zama hizi tunazoishi.
Falaqad inghamasa aktharu an-nasi fi shahawati ad-dunya, wengi katika watu wamezama katika shahwa za dunia. Wanasu ahwal al-akhirah, wakasahau majanga ya kesho akhira. Wa atrafu abdanahum wa atlafu adyanahum, wakaneemesha miili yao wakaivunja na kuiangamiza dini yao. Aqbalu ala al-umuri al-maddiyati al-mahsusa wa a'radu 'an al-umuri al-ghaibiyati al-maw'udati allati hiya al-masiru al-hatmi wal-ghayatu al-akidatu. Wengi katika watu leo hawaamini isipokuwa vile wanavyoviona kwa macho yao. Kwa mambo ya mada ndio wameyasongeza mbele, wakayawacha nyuma na kuyasahau yale ya akhira ambayo ndiyo yako mbele yao. Ni jambo ambalo hakuna anayeweza kulikwepa, ni lazima watakutana na mwisho huo. Wa inna kathiran min ahli hadha al-asri tahawanu bi amri al-kusufi falam yuqimu lahu wazna. Na wengi katika watu wa asri hii tunaoishi wameliona ni jambo dogo ili jambo la kusufu, wala hawakuliona lina uzito wowote. Walam yuharrik fihim sakina. Kuna baadhi ya watu sasa hivi kuna kusufu yaendelea, habari hawana katika majumba yao. Si ajabu wameshika simu sasa hivi wavuta na video kule juu, waangalia na kesho mtaanza kuona klipu zikianza kutumwa, na watu hawajali kabisa, habari hawana kabisa, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, qala walam yuharrik fihim sakina wama dhaka illa lidha'fi imanihim, na haikuwa hivyo isipokuwa kwa udhaifu wa imani zao, wa jahlihim bima jaa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kutojua yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu jambo hili, واعتمادهم على ما علم من أسباب الكسوف الطبيعية, wanachokitegemea wao ni zile sababu ambazo zimetajwa na wanasayansi, na ni kweli kuwa ardhi inapokuja katikati, jua nuru yake haifiki kwenye mwezi, kwa hivyo ni hivyo tu, alafu itaondoka itarudi kama kawaida. Ni kweli yatokea hivyo, lakini anayevipeleka hivyo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Wataja wanaovyuoni kuwa hii ni indhar, kuambia watu kuwa mmezidi katika maasiya, na baada ya hii kusuf kinachofuata ikiwa hamtatubia ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni indhar. Qala rahimahullah ta'ala, واعتمادهم على ما علم من أسباب الكسوف الطبيعية وغفلتهم عن الأسباب الشرعية والحكمة البالغة التي من أجلها يحدث الله الكسوف بأسبابه الطبيعية. Wakasahau sababu. Ndiyo, ni kweli ardhi huja katikati baina ya jua na mwezi, hakuna aliyekataa katika wanaovyuoni wa ilmu ya kisheria, lakini wasema hiyo ina sababu yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hufanya jambo hilo likatokea, na sababu yake ni maasiya ambayo wengi katika watu leo wamevama ndani yake, waliyadhu billah. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha leo wengi katika watu wa asri hii tunaoishi wameliona kana kwamba ili jambo la kawaida. Ni kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum 'anha mu'ridun. Ni ngapi katika ishara ambazo Allah subhanahu wa ta'ala awaonyesha waja wake katika hii ardhi, lakini wengi hupita wala hawajali, wakengeuka na kupuuza zile ishara Mola wao anazoonyesha. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, ila akhir alayat. Kwa hivyo ni jambo ambalo lahitaji mazingatio. Na katika kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, ndani yake kuna mazingatio makubwa sana. Mwanzo kabisa katika jambo la tauhid, yatabayanu dalalu alwathaniyin, upotofu wa wanaoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wabainika, haswa wale wanaoabudu jua na mwezi. Ni pale linapopatwa jua au mwezi unapopatwa, hapo waonyeshwa kuwa ikiwa hivi vitu vastahili kweli kupelekewa ibada, Haviwezi hata kujisaidia nafsi yake kuibakisha ile nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia katika hivi viumbe. Kwa hivyo ibada yoyote vinavyopelekewa viumbe hivi ni ya batil. Anayestahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa vyote hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali salatul kusuf jua lilipopatwa rakaa mbili. Katika kila rakaa akarukuu mara mbili na kusujudu mara mbili, akasoma kisomo kwa sauti, akarefusha sana kisomo chake kiasi ambacho kuwa mpaka baadhi ya masahaba walianguka na kupoteza fahamu katikati ya swala. Yani hii swala sisi tumeswali leo ina huruma sana, alhamdulillah, kwa kiasi cha vile sisi tulivyo leo. Lakini wallahi Mtume sallam answalisha swala mpaka baadhi ya masahaba wakaanguka wamezirai, wampoteza fahamu katikati ya swala, kwa namna ile swala ilivyokuwa ndefu. Na hii yote ni kuonyesha hofu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku kama ile. Ibadallah, madhambi yamekuwa mengi sana, watu wa muasi Allah bila ya kujali. Hii ni indhar, Allah subhanahu wa ta'ala atupa uonyo. Je, tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala au tutaendelea? Kinachofuata baada ya khusuf au kusuf ni ikiwa watu watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala atawarehemu, lakini wakiendelea katika maasi wanaoyafanya ni maonyo kuwa baada yake ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah Allah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim, kama annahu subhanahu wa ta'ala sari'ul iqab. Allah ni mwingi wa kusamehe, lakini pia tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humwadhibu yule anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kuturudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asal Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lana jami'an. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiya fi ad-dunya wal-akhirah. Rabbana atina fi ad-dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Allahumma aminna fi awtanina wa sa'iril muslimin, wa waffiq waliya umurina ووفقنا جميعا لما تحبه وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.